Penda. Unampigaje mjomba wangu? Mjomba wangu kama unavyoona dada yangu ndio mjomba wangu. Unaenda unampiga. Kwa nini yani ukimpiga leo sababu umenipiga mimi? Na kwa nini umpige? Unataka tufike huko?
Mjomba, ilikuwa natakiwa unite kama mzazi. Unaniambia mwanangu, hapo umekosea hapa, hapa umekosea, natakiwa ufanye hivi. Hayo ndio maisha yanakuwa naenda mjomba.
Mimi sijali swala la kuvunja heshima, si kunivunjia, si kuvunjia mimi mambo sijali. Mimi nikiamua kufanya langu, nchi kwanza itasimama. Hapa nipo naweza kusimamisha nchi yote, mambo yote yasifanyike, mimi nafanya langu. Mimi nachotaka mimi nataka ni yani mimi nataka nikufundishe adabu kwa nini unafanya mambo kama hayo. Si umeelewa? Ndio mimi ninachokitaka mimi. Sitaki kitu kingine chochote. Wewe unafikiri kuna kitu gani labda mimi nachokitaka unavyoona wewe? Wewe unafikiri mimi nataka nini unavyoona labda mimi nataka kitu gani? Afu sikia nikwambie, unajua bana, unajua watoto wa kike ujinga wao kitu kimoja. Mimi nishamwambia mjomba wangu. Mapenzi unajua kwenye kupendana kuna vitu mtu kupiga hata kofi mtu na kasigani eti kapigwa kofi kidogo na itakuwa sio kwamba umepiga busu lako kama mdomo sio kutoka kwenye vitu wewe kuna ukakasi ndio kaumia kidogo ndo alalamika. Sasa si mapenzi tu yale.
Kwa jinsi unavyonifurahisha mjomba wangu, utazidi kupata vingi kupitia mimi.
Yaani zaidi ya hii.
Zaidi ya hiyo, mbona ndogo tu hiyo?
Mjomba wangu unajua anapenda sana kudeka. Na mimi najua hajapigwa basi tu. Sababu pale kwa kuna jogoo mmoja yule kama mbuzi yule. Sasa labda akataenda kumwaga chafu takataka labda kamparamia ndo kaumia sasa akapigwa. Ah, yake bwana. Kila ndo mambo. Mimi ndo maana nakupenda bwana. Ndo mambo bwana.
Sawa mjomba, lakini mjomba nataka nikualike Jumamosi.
Mimi?
Nataka twende Paradise Park.
Aha, Paradise Park. Kufanyaje kusijaelewa?
Ah, mjomba. Yaani kwa umri wako huo. Yaani